Ni kwa sababu tumbo zao haziko ready kwa kuchukua hiyo chakula. Kwa hiyo mara nyingine wewe utamwona labda mtoto anapata, yani vile umesema, anafungwa choo ama anaharisha, na mtu ana basi haina neno. Na unajua pale pia ndio maana nasema mambo ya immunity. Unajua mtoto akizaliwa hana immunity nyingi, na pale mkimpa mtoto vyakula ambavyo yani hako tayari kupokea katika tumbo yake, mara nyingine inawezekana kuleta madhara baadaye maishani, hata kama unamwona mtoto hana neno, kwa sababu pale yale matumbo hayako tayari.
Yuko sawa. Okay.
Unaona? Sasa ndio maana maziwa ya mama ni muhimu kwa yule mtoto, kwa sababu kando na kuwa chakula, maziwa ya mama ni ambayo inamsaidia mtoto kuweza kuwa tayari kula chakula.
Okay. Okay.